Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii ya jioni Baba, tumepiga magoti mbele yako tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamee mahali pote ambapo tumekutenda maovu, na uwe pamoja nasi tunapoleta kweli za milele. Na tunaomba hebu tupatie Roho wako Mtakatifu ili akaweze kuzipandikiza katika mioyo yetu na akili zetu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 417 lenye kichwa kinachosema katika patakatifu pa patakatifu, na hii ni sehemu ya pili. Somo la maandiko linatoka katika Waibrania 9:22, na Paulo anatuambia hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tutaendelea na tulipoishia jana. Kafara ya mara moja yake mwenyewe, yaani mwili wake Yesu aliyoitoa msalabani, inaendelea mpaka watu wa Mungu wametiwa muhuri na hawatendi dhambi tena. Inafahamika kweli jinsi watu wengi wanavyoweza kusoma Waibrania sura ya 9 na 10 na kuja huku akihisi kwamba Paulo anaonyesha wazi kwamba kafara ya Yesu ilikuwa tu mara moja, na hiyo mara moja ni mara moja msalabani na si zaidi baada ya hapo, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Waebrania 9:24 hadi 28. Inaaminika kwamba kwa sababu ya mambo mengine yaliyofundishwa wazi wazi katika sura hizi hizi, kwamba tunaweza kama vile kuona kwa uwazi kwamba ufahamu huo kwamba Yesu alijitoa mwenyewe msalabani na si zaidi baada ya hapo haiwezi kuwa kweli, kwa sababu Paulo anafundisha kwamba mambo ya mbinguni yanasafishwa kwa kafara bora zaidi. Waebrania 9:23. Ikionyesha wazi kwamba kafara ya Yesu inaendelea baada ya msalaba hata katika patakatifu pa mbinguni. Lakini hebu tuchukue muda na tuangalie muktadha wa mistari katika Waebrania inayozungumza juu ya kafara ya Yesu mara moja na ufahamu kile kinachopaswa kumaanisha wakati Paulo anarudia tena na tena hilo. Yesu alifanya hivi mara moja kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9:24. Wanafunzi wengi wa kitabu cha Waebrania wanashikilia dhana potofu kwamba kafara inapotajwa katika sura ya 9 na 10 inazungumza juu ya msalaba na hakuna zaidi. Lakini tukiondoa mapendeleo yetu na kusoma andiko hilo hapo juu kwa upya na kwa uaminifu, tutaona mkitadha huo tunaoshughulikia. Yaani Paulo anazungumza juu ya na amekuwa akizungumza kuhusu kazi ya Yesu kama kuhani wetu mkuu mbinguni. Nami nawaambia ninyi, kafara mbinguni, yeye ni kama mwana kondoo kama alivyochinjwa vile vile mbele za Mungu. Kwa hiyo pamoja na hayo yaliyoimarishwa kwamba Kristo sasa atatokea katika uwepo wa Mungu, hebu tufahamu kile ambacho Paulo anamaanisha kwa mara moja, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingali mpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Waibrania sura ya 9 mstari wa 25 hadi wa 26. Paulo amekwisha sema katika muktadha huu wa karibu kwamba Kristo atatokea mbinguni katika uwepo wa Mungu. Sasa hapa mara tu baada ya mstari huo Paulo anaendelea kusema yeye anaonekana ili kuondoa dhambi kwa kafara yake mwenyewe. Kafara hii anayozungumzia Paulo iko katika patakatifu pa mbinguni ambapo Yesu anahudumu mbele za Mungu Baba na juu ya msalaba. Ni muhimu sana jinsi tunavyofahamu ni wapi kafara hii inafanyika. Ikiwa tunafahamu na kwa hivyo kuamini, Paulo anazungumza juu ya msalaba au ikiwa ni wakati wa Yesu huonekana katika uwepo wa Mungu kwa ajili yetu. Kwa sababu ikiwa tunafahamu kama ninavyofundisha katika somo hili kwamba kafara yake mwenyewe inayonenwa hapa iko mbinguni, basi tunafahamu kile Paulo anamaanisha kwa mara moja. Yaani kafara hapa anayoiongelea ni ile aliyotenganisha damu yake na mwili wake wa kibinadamu. Ilifanyika pale mbinguni, kisha ndio akashuka hapa duniani. Ameshuka hapa duniani kama mwanadamu ili aifie hiyo dhambi ya wanadamu. Alipomaliza damu ambayo aliitenganisha katika kafara ya kwanza, ndiyo anaingia patakatifu kwa hiyo damu, sio damu ya mwanadamu. Paulo anaposema kwamba lakini sasa mara moja katika mwisho wa dunia ametokea Kristo ili aondoe dhambi kwa kafara yake mwenyewe. Dhambi inaondolewa kwa kafara ya Mungu, maana agano aliyelifanya ni Mungu.
Kristo. Kwa hiyo damu yake ambayo ndio tunasema damu ya nini? Ya kunyunyiza, damu ya agano la milele, hiyo ndiyo inatakasa hizo dhambi. Na iko wapi? Haiko hapa duniani. Iko wapi? Iko mbinguni. Tuko pamoja jamani? Tunajua anazungumza kuhusu Yesu kutokea mbinguni katika nafasi yake kama kuhani mkuu, akifanya nini? Akihudumu katika uwepo wa Mungu. Yaani anahudumu katika uwepo wa Mungu, na anasema damu yangu, damu yangu. Weka mawazo kwamba damu yake kama Mungu ndiyo anayohudumu nayo akitakasa dhambi za watu wanaotubu hapa duniani. Na hiyo tunaweza tukapata katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 nadhani mstari wa 20, ambapo anasema hivi: basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa damu ya agano la milele, yaani damu ya agano la milele au agano jipya ni damu ya Kristo, ndiyo anaingia nayo kwa ajili ya kutakasa dhambi. Anasema pia tunajua kwamba Yesu bado yuko katika nafasi hiyo na jukumu hilo hadi leo hii. Kwa hiyo Paulo anaposema alionekana mara moja, anafundisha kwamba kafara na mateso ya Yesu ni vya kudumu mara tu vilipoanzishwa hadi dhambi zitakapokoma ndani ya watu wake, hadi lengo la wokovu wake lifikiwe, ukamilifu wa waabudu. Yani kila unapotenda dhambi, maana yake unamwangika Yesu msalabani, unamsulubisha tena. Na hivyo damu ile aliyoitenganisha huko mbinguni, damu yake kama Mungu, hiyo ndiyo inatumika kutakasa maovu pindi unapoyatubia. Ni pale tu ahadi ya agano jipya itakapotimizwa mioyoni na akilini mwa watu wake, ndipo Kristo atakapoacha nafasi na wajibu wake wa sasa na kurudi duniani mara ya pili. Ninachofundisha hapa, Paulo anaeleza waziwazi katika sura hiyo hiyo ya awali katika Waebrania 9 mstari wa 12. Hapo anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika mahali patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele kwa ajili yetu. Waebrania 9 mstari wa 12. Ninaomba kwamba sote tufahamu kwamba ingawa Yesu aliingia mara moja katika patakatifu pa patakatifu, kwamba yuko mahali alipokuwa kwa karibu miaka 2000 na bado yuko pale hadi leo. Aliingia mara moja, na mara baada ya kuingia yeye haondoki na kurudi tena na tena. Mara moja ambayo Paulo anazungumza kuhusu matoleo na kafara ya Yesu ni mara moja na ya milele, mpaka dhambi ikome na kuwakamilisha waabudu wake. Alitolewa kafara mara moja, lakini majeraha yake hayajafungwa wala kuponywa tena. Ni muhimu tu sasa kwa wale wanaotaka msamaha kuuliza katika jina la Yesu. Maombi kama hayo yataleta majeraha ya Yesu na kisha yatabubujika upya kutoa uzima wake, damu ya upatanisho ambayo yeye bado anaimwaga kwa ajili ya mwenye dhambi. Katika nuru hiyo sasa soma aya za nyakati zilizopita ambazo wengi wamekosea. Tunaanza na Waebrania 10 mstari wa 9 hadi wa 10, anasema ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisalimishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 14 anasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Waebrania 10:12 anasema, lakini huyu Alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Waibrania 10 mstari wa 16 hadi wa 18 anasema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Katika Agano la Kale, kitanga cha Mungu kinaandika sheria katika mbao za mawe, lakini katika Agano la Milele au Agano Jipya, Roho Mtakatifu anaandika sheria kwenye mioyo ya waabudu au waumini. Katika kuhitimisha sehemu hii, ningependa kuchukua muda kuonesha jinsi mambo haya pia kwamba matoleo ya Kristo au kafara iliyotolewa mara moja ilikuwa ya kudumu hadi waabudu wake wakamilishwe, yanavyofundishwa katika ushuhuda wa Yesu Kristo kama kuhani mkuu ndani ya pazia. Huyo ni mjumbe wa Mungu. Kalvari hakufa, hata ingawa anaishi kwa ajili ya Mungu, hufa kwa dhambi siku zote. Na kama mtu akitenda dhambi, ana mwombezi kwa Baba. Selected Messages Volume 1 kurasa 343 aya ya kwanza. Sababu ya sisi kujiingiza katika dhambi bila uangalifu ni kwamba hatumwoni Yesu. Hatungeichukulia kirahisi dhambi kama tulithamini uhakika wa kwamba dhambi inamjeruhi Bwana wetu. The Youth is Instructor, Februari 10, 1898 aya ya 3. Wana wa Bwana, jinsi ahadi ilivyo ya thamani, jinsi upatanisho wa Mwokozi ulivyojaa kwa ajili yetu hatia. Mkombozi kwa moyo wa upendo usiobadilika bado anamwaga damu yake takatifu kwa niaba ya mwenye dhambi. Review and Herald, Januari 9, 1883 aya ya 21, kwamba the blood of sprinkling, damu ya kunyunyizwa bado anaimwaga, maana alitenganisha kilo, yani ili damu ile isiendelee kumwagika, atulie na kuwekwa huru, inabidi nikome kutenda dhambi, ukome kutenda dhambi. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba kadiri unapokuja kwa moyo mnyenyekevu unapata msamaha, kwa maana Kristo Yesu anawakilishwa akiwa amesimama daima madhabahuni akitoa kafara kwa ajili ya dhambi za ulimwengu kwa muda. Yeye ni mhudumu wa hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka na si mwanadamu. Vivuli vya kawaida vya hema ya kukutania ya Kiyahudi havina fadhila yoyote tena. Upatanisho wa kawaida wa kila siku na wa kila mwaka hautafanywa tena, lakini kafara ya upatanisho kwa njia ya mpatanishi ni muhimu kwa sababu ya utume wa mara kwa mara wa dhambi. Yesu ndiye anahudumu mbele za Mungu akitoa damu yake iliyomwagika kama mwana kondoo aliyechinjwa. Yesu anatoa kafara inayotolewa kwa kila kosa, kila upungufu wa mwenye dhambi. Selected Messages Volume 1 kurasa 343 aya ya 4. Naam, alikomesha dhabihu na matoleo, Danieli 9:27 duniani. Lakini haya yanatwaliwa na yeye mbinguni katika uhalisia wao mtukufu na wa pekee. Sasa hebu tutangaze hitimisho la jambo hili. Kwa hiyo mlango au njia ya kuingia katika wokovu huu, utimilifu wa ahadi ya Agano Jipya ya ukamilifu wa abudu wake ambayo inatimizwa katika patakatifu pa patakatifu pa mbinguni ambapo Yesu yuko sasa, ni kupitia mwili wake, kupitia maarifa haya ya kafara yake inayoendelea ya kumwaga damu yake.
Imetabiriwa katika maandiko kwamba Mungu atamimina Roho wake tunapomtazama Yesu ambaye tumemchoma na kuomboleza kwa ajili yake na kuwa na uchungu juu ya yale tuliyomtendea. Angalia Zekaria 10:12. Lugha hii inakidhi dhima kuu ya waabudu wa Mungu wanaokusanyika patakatifu wakati wa ibada takatifu za siku ya upatanisho, wakati dhambi za watu wote wa Mungu zinapaswa kufutwa kutoka kwenye kumbukumbu ya patakatifu. Katika siku ya upatanisho, kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu. Neno la Kiyunani ambalo Paulo alirudia mara mbili katika Ibrania 9:3 ni hagioni, hagioni. Maana yake patakatifu pa patakatifu, si bila damu, ili aweze kukamilisha kazi ya kutakasa patakatifu itakayofanywa kwenye kiti cha rehema. Jukumu la watu katika siku hii lilikuwa kuzitesa nafsi zao. Angalia Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 29 na wa 30. Na kuwa na uchungu kwa sababu ya dhambi zao kadiri kuhani mkuu alivyofanya upatanisho kwa ajili yao kwa kufanya sherehe takatifu ndani ya mahali patakatifu pa patakatifu palipohusiana na siku hiyo ya hukumu kwa watu wote wa Mungu. Na tunaona kwamba imetabiriwa katika maandiko kwamba ili kupokea burudiko hilo la Roho Mtakatifu ambaye ndiye wakala aliyetuma kutoka mbinguni ili kutimiza ahadi ya agano jipya mioyoni mwetu, ni lazima tumtazame yeye tuliyemtoboa. Hii ni muhimu katika kupokea ahadi. Ni lazima tumuone Yesu alipo mbinguni kama mwana kondoo ambaye amechinjwa. Ufunuo 5:6. Ndiyo maana ujumbe huu ambao Mungu anatuma ni muhimu sana, na pia kwa nini unasikika sana na mwisho wa nyakati. Nuru hii inayomleta Yesu mbele yetu imekuja kutufanya tuchukie dhambi zetu kuliko tulivyowahi kufanya. Na kwambia ukisikiliza huu ujumbe na ukasoma haya mambo nayokuletea, utajichukia kwamba nitendeje dhambi tena nimwangike Yesu wangu Mwokozi wangu msalabani. Tunapaswa kuwa na uchungu juu ya kile tulichochagua tena na tena kumfanyia Yesu. Hii inawakilishwa katika maandiko kwa uwazi. Paulo anatuambia mlango wa wokovu huu mara baada ya kufunua kilele cha barua yake kwa Waebrania ambayo ni utimilifu wa ahadi ya Agano Jipya. Angalia Waebrania 10:16 hadi 18. Mstari unaofuata Paulo anaangazia akili zetu, ile njia ya kuingia na kushika ahadi kwa imani. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia ile mpya iliyo hai aliyoiweka kwa ajili yetu, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Waebrania 10:19 na 12. Tunapaswa kuingia mahali ambapo Yesu anatuhudumia sasa kwa imani. Tunapaswa kukubali nuru na jumbe anazotutumia kutoka mbinguni ili kutuongoza kwa imani hadi pale alipo, yaani ambapo tunaweza kumwona na tutabadilishwa. Paulo anatufafanulia kwamba njia ya kumwona Yesu, njia ya kumjia Yesu sasa ni njia mpya na hai, na ni kupitia mwili wake. Tumesoma mstari huu wa ajabu kwa miaka, naam karne nyingi, na sasa mwisho wa nyakati. Yesu anatuonesha ukweli mzito uliofunuliwa hapa. Katika kuelezea njia hii mpya na iliyo hai, Paulo anatumia kazi ya Kiyunani ambapo kazi ya Kiyunani hapa ambayo ndiyo wakati pekee neno hili linatumiwa katika Biblia nzima. Neno ni Prosphatos, na linamaanisha ipasavyo, aliyechinjwa hivi karibuni, aliyeuawa hivi karibuni. Neno hili la Kiyunani prosphatos ambalo Paulo alichagua kutumia limetafsiriwa kama mpya, kama kwa na mpya na njia hai kupitia mwili wake. Kile ambacho Biblia inafundisha katika kitabu cha Waibrania katika muktadha huu wa patakatifu pa mbinguni ni kwamba njia ya kuja kwa Yesu kwa ajili ya utimilizo wa mwisho wa ahadi ya Agano Jipya iliyokuwa ikiongelewa kwa muda mrefu na kwa subira ni kupitia kupokea ujumbe huu kwa imani ambao tumeudhihirisha katika somo hili, yaani kupokea ndani ya mioyo yetu maarifa ya mwili wa Kristo uliochinjwa karibuni huko mbinguni, wakati anapomwaga damu yake takatifu upya ili dhambi zetu kuu zipate kusamehewa. Huu ni ujumbe wa vitendo sana na pia wa kiroho sana. Paulo anaonyesha hili tena katika muktadha wa karibu baada ya kueleza njia kwa Yesu kuwa ni kwa kupitia mwili wake kuchinjwa upya. Tunapata fundisho hili la vitendo katika mistari michache inayofuata. Waibrania 10:26 anasema, kwa maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki dhabihu tena kwa ajili ya dhambi. Hii inaonyesha kipengele cha vitendo cha dai la ujasiri kwamba hii ni sehemu ya ujumbe wa mwisho wa rehema kutoka kwa Yesu mbinguni. Yaani Yesu anaweza kufanya nini zaidi ili kutuonesha tabia ya chuki ya dhambi? Kwa nini au jinsi gani tungeweza kufanya dhambi tena baada ya Yesu kutuonesha binafsi kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba uchaguzi wetu wa kutenda dhambi unamfanya amwage damu yake takatifu bado, ikiwa tunataka dhambi hizo zisamehewe. Bado inagharimu sana kuendelea katika dhambi. Ukweli huu wa kushangaza Yesu anamaanisha kuleta mbele ya akili za Wakristo wote, na anauliza, je, hii inakukera? Angalia Yohana 6:61. Inapaswa kuwa wazi kabisa kufikia sasa kwamba kinachopaswa kutuudhi ni kuchagua kwetu kutenda dhambi. Yaani hili ni jambo la kuchukiza zaidi kuliko yote, na ikiwa tunaendelea kutenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, hakuna dhabihu ya dhambi iliyosalia. Hakuna ufufuo mkubwa zaidi wa dhabihu yake ambao tutaupokea ili kutuonesha kwamba dhambi lazima ikome. Hii ndiyo sababu kitabu cha Waebrania kinafundisha kanuni hii muhimu, kwa maana haiwezekani kwa hao waliokwisha kutiwa nuru kuwatenga na kuwafanya wapya hata wakatubu, wakijua wanamsulubisha tena mwana wa Mungu kwa nafsi zao tena na kumwaibisha hadharani. Waebrania 6 mstari wa 5 na wa 6. Sasa moyo wako unafanya kuwa safi kwa kumwangalia Yesu na kuona haki yake na rehema katika kubeba dhambi zetu. Mioyo yetu inayeyuka kwamba kwa kweli angeenda hadi mwisho kabisa kuokoa wale wanaomjia Mungu kupitia Yesu. Angalia Waibrania 7:25. Sasa tunapaswa kushikilia ahadi, tunapaswa kumwangalia Yesu, tunapaswa kukaa naye. Hatupaswi kuondoka au kusahau ufunuo aliyotoa juu yake mwenyewe. Tunapaswa kuzitesa nafsi zetu na kuwa katika uchungu kwa sababu ya dhambi zetu, na tunapaswa kuzichukia dhambi zetu. Walakini katika dhiki hii tunapaswa kushikamana kwa nguvu zaidi na ahadi yake ya kuandika sheria yake mioyoni mwetu na kuiweka katika akili zetu. Ameahidi kufanya hivi, na tunaona hii ndiyo njia pekee ya kukombolewa kabisa kutoka kwenye dhambi zetu.
Na kwa njia hiyo kumkomboa Yesu kutoka kwenye huduma hii ya kutumikia pamoja na dhambi zetu. Angalia Isaya 43 mstari wa 24. Vivyo hivyo Kristo naye alitolewa mara moja azichukue dhambi za wengi, naye atatokea mara ya pili, si kuchukua dhambi, lakini kuleta wokovu kwa wale wanaomngoja. Waebrania 9 mstari wa 28. Sasa akiwa ameweka wazi mbele ya macho yetu kilele cha zawadi ya wokovu wa Kikristo, Paulo alikusudia sana kutukumbusha, ambapo anamaliza maagizo na mafundisho yake katika kitabu cha Waebrania kwa kutoa shauri fulani lenye kutumika juu ya jinsi tunavyopaswa kuishi ili kwenda mbele baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli. Anasema mwishoni mwa sura ya 10 kwamba hatuwezi kurudi nyuma sasa kwa kuwa tumejifunza ukweli na tumeonyeshwa Yesu katika patakatifu pa mbinguni. Anasema kwamba kurudi nyuma sasa ni kupoteza roho zetu. Anasema bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi si wale wanaositasita na kuangamizwa, bali tumo miongoni mwao walio na imani na kuokolewa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 hadi wa 39. Sasa Paulo anatoa sura nzima inayofuata Waebrania sura ya 11 kwa fundisho muhimu la kimafundisho lililokusudiwa kujibu swali ambalo waumini wengi wanaweza kuwa nalo. Sasa kwa kuwa nimepokea ukweli huu kuhusu Yesu kwa imani, kwa nini bado sijakamilishwa? Je, nitatumaini mtindo huu hadi lini? Mafundisho ya sura nzima ya 11 yanatuonesha sisi waamini hitaji la msingi ambalo tunapaswa kushikilia katika imani yetu kwenye utimilizo wa ahadi ya Yesu, huku tukitambua kwamba wale wote waliotutangulia ambao pia waliamini walishikilia imani yao katika maisha yao yote na hata kufa wakiwa bado hawajaona utimilifu wa ahadi katika maisha yao, lakini walijua na kutumaini kwamba ahadi hiyo ingetimizwa hata ikiwa itatimia uzima wa milele. Hawa wote walikufa katika imani bila kuzipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kuwa wao ni wageni na wasafiri juu ya nchi. Waebrania 11:13. Lakini Paulo hangefunga fundisho hili muhimu bila kuturudisha kwenye tumaini kuu ambalo limewekwa mbele yetu sisi tunaoishi sasa katika kizazi cha mwisho ambapo ahadi itatimizwa hatimaye. Paulo anaonyesha kwamba kutakuwa na watu ambao wataona utimilizo wa ahadi ya agano jipya ambayo amekuwa akiweka mbele yetu katika maisha yao duniani. Nasema na hawa wote, yani waamini wote aliowanena katika sura hii, wakiisha kushuhudiwa kwa njia ya imani, hawakuipokea ahadi. Mungu akiwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora zaidi, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Waebrania 11:39 na 40. Huu ndio ujumbe tunaopaswa kupokea. Damu ya Yesu ambayo bado inamwagika katika patakatifu pa mbinguni lazima itangazwe na kuaminiwa, na ni kiini cha utimilifu wa ahadi ya agano jipya. Ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye asemaye. Waebrania 12 mstari wa 22, 24 na 25. Damu ya agano la milele inazungumza nawe leo ikisema, ukome kutenda dhambi zinazomchoma Mwokozi. Nasikia jamani? Ukome kutenda dhambi. Nimekusomea hii damu ya agano la milele, anasema kwamba 11:20, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Damu ya agano la milele ni damu ya kimungu, Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukisema kwamba damu ya agano la milele imefungwa na damu ya pale Kalvari, ile ni ya mwanadamu, ni ya muhimu, lakini tunachoangalia ni damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Anasema hivi, hii huwezi kufanya peke yako. Pokea wokovu wangu na kutakaswa na hatia hii ya damu. Ni lazima kwa nuru kutoka mbinguni tujione kuwa tuna hatia kwa njia kubwa kuliko ambayo hatujawahi kujua kabla hatujafanywa wakamilifu. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo Bwana wetu Yesu, kwa damu ya agano la milele, awafanye ninyi wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, akitenda ndani yenu lile lipendezalo machoni pake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Hii ni Waebrania 13 mstari wa 20 na 21. Nilisema hapo awali mwanzoni mwa somo hili na ujumbe huu kwamba ilikuwa ni lazima kwangu kueleza ukweli kabla sijaweza kuonesha jinsi Waadventista wa Sabato wengi wameathiriwa sana kosa la kawaida kwamba Yesu alisamehe dhambi zote pale msalabani na kwamba hakuna kafara tena iliyohitajika baada ya hapo. Sasa kwa vile ukweli wa ujumbe huu na ufunuo kutoka mbinguni umewekwa wazi, ninatoa mfano mashuhuri wa jinsi hii ilivyo. Ifuatayo imechukuliwa kutoka katika kitabu cha Kanuni ya Imani ya Waadventista wa Sabato kitwacho Seventh Day Adventist Belief, a Biblical Exposition of 27 Fundamental Doctrines, sura ya 23. Huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni, ukurasa wa 313. Anasema, lakini kuna zaidi katika historia ya wokovu, inafikia zaidi ya msalaba. Ufufuo wa Yesu na kupaa kwake huelekeza uangalifu wetu kwenye patakatifu pa mbinguni, ambapo si mwana kondoo tena, yeye anahudumu kama kuhani. Kafara ya mara moja kwa yote imetolewa. Waebrania 9:28. Sasa anafanya kupatikana kwa manufaa yote ya kafara hii ya upatanisho. Msisitizo italiki na mstari chini vimeongezwa. Lakini tunawezaje kupokea utimilifu wa ahadi ya Agano Jipya ikiwa tunapotazama mbinguni hatumoni mwana kondoo akichinjwa kama alivyoonekana Yohana katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 mbinguni? Na tunawezaje kuomboleza kwa ajili ya dhambi zetu kama tunavyopaswa na kupokea mvua za masika sawa sawa na ilivyotabiriwa, isipokuwa tupokee ukweli wake? Mwisho nitashiriki nanyi mng'ao wa mwisho kutoka kwenye ushuhuda wa Yesu ambao unathibitisha mambo yale yale ambayo yametolewa kwako katika ujumbe huu unaosahaulika wa damu ya Yesu mbinguni leo, na njia ya uhai uliochinjwa hivi karibuni kuingia patakatifu pa patakatifu. Mwamba ambao ulipigwa kwa amri ya Mungu ulitoa maji yake ya uzima. Ulikuwa ni ishara ya Kristo aliyepigwa na kuchubuliwa ili kwa damu yake chemchemi iandaliwe kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu anayeangamia.
Kama vile mwamba ulivyotakiwa kupigwa mara moja, vivyo hivyo Kristo alipaswa kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za wengi. Waebrania 9 mstari wa 28. Lakini wakati Musa alipoupiga ule mwamba mara mbili kule Kadeshi, ishara nzuri ya Kristo iliharibiwa. Mwokozi wetu hakupaswa kutolewa kafara mara ya pili, kama vile kafara kuu ilivyotolewa mara moja tu. Ni muhimu tu kwa wale wanaotafuta baraka za neema yake kuuliza katika jina la Yesu, yaani kumimina matakwa ya moyo katika maombi ya toba. Maombi kama hayo yataleta mbele za Bwana wa majeshi majeraha ya Yesu, na ndipo yataleta kutiririka damu inayotoa uzima, inayofananishwa na kutiririka kwa maji yaliyo hai kwa ajili ya Israeli kuona kiu. Signs of the Times, Oktoba 7, 1880, aya ya 2. Amina. Huu ndio mwisho wa somo juu ya patakatifu pa patakatifu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Machukuzi ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, 16,000. Juu ya mwamba huu kufungua kwa siri ya kanisa la Mungu, 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, 8,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake Kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo linalofuata. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tukiomba ya kwamba kazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu atakayetufundisha kuyatenda mapenzi yako na sio kufuata ya kwetu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
La Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.